Amen. Umeelewa vizuri eh? Tuanze kufanya Mungu serious. Yaani mfanye Mungu serious. Jiulize, hivi hivi ninamwabudu Mungu, angekuwa ndo ambaye anaenda kumsikiliza pale madhabahuni, ndo amekaa pale, ndo ananihudumia, ningekuwa na spidi hii, ningechelewa kama ninavyochelewa. Ukijiuliza hilo swali, badilika wewe mwenyewe. Nataka ubadilike. Tuanze kumtafuta Mungu kwa bidii, tuone Mungu atakatutendea vitu vikubwa sana. Sawa eh? Sawa eh? Sawa eh? Mpe Mungu nafasi, kuwa serious na Mungu. Mungu anatenda. Mungu sio wa dini. Mungu na kila mtu anayemhitaji yeye. Amen. Tunza utakatifu. Hauwezi kubarikiwa kama sio mtakatifu. Tunza sana utakatifu wako. Umetubu dhambi, umeshasamehewa dhambi, songa mbele. Tunza utakatifu wako, usikubali kuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Jichunguze, ukiona una dhambi, tubu dhambi, ondoka. Mama njoo, najisikia kuweka mkono kwako. Weka mkono wako tumboni. Leo uvimbe na kuamuru kuanzia leo, achia. Utoweke na usirejee tena kwenye tumbo lake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa na kuchallenge kwa jina la Yesu, na kuchallenge kwa jina la Yesu, uvimbe toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kukamata na kuondoa ndani yake katika jina la Yesu. Ewe uvimbe, hauna nafasi tena kukaa ndani yake, hauna nafasi tena kukaa ndani yake. Hivi ninavyoongea naona malaika anafanya operation. Hiyo Mungu anafanya vitu vya ajabu sana. Kuna operation inafanyika, utaona tu kile kinafanyika. Malaika wanafanya operation. Na lazima uone kwa macho yako operation inafanyika. Ndio ujue Mungu anafanya kazi. Simple, simple. Macho haya tunatazama, wote tunatazamana haya yananionyesha malaika anafanya operation. Ngoja uone operation inafanyika. 1 2 3. Take over. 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 Angels, do this right now in the name of Jesus. Do this right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ondoa uvimbe kwa jina la Yesu. Ondoa uvimbe kwa jina la Yesu. Ondoa uvimbe kwa jina la Yesu. Yes, ondoa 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 kwa jina la Yesu. Unatoka katika jina la Yesu. Uvimbe unaondoka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Maliza, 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 maliza kwa jina la Yesu. Na wewe pepo ambaye unasababisha uvimbe, toweka ndani yake katika jina la Yesu. Unaona vile ambavyo operation inafanyika eh? Simple. Namna hii. Mtu anapona hivi hivi, ameteseka miaka mingi lakini Mungu anamponya kirahisi namna hii. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya uvimbe ambao umeweza kuondoa. Nami nakushukuru kwa sababu hautarejea tena na ukausha tangu sasa. One power. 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 Kwenye mkono wangu wa kuume niwaambia kuna nini? Nakumbuka niwaambia kuna nini? Nguvu ya nini? Eh? Mesahau. Naona sasa. Haya, ngoja apokee wengine. Katika jina la Yesu, mkono wangu wa kiume umebeba nguvu ya uponyaji. Itokee kwako. Itokee kwako. Itokee kwako. Itokee kwako. Naona nguvu ya Mungu ikitembea kwenye mkono wangu sasa kwa ajili ya kukausha kila shida ambayo ipo. Kausha kila shida ambayo ipo kwenye kizazi chake. Shida iondolewe kwa jina la Yesu. Shida kwenye kizazi itoke, kwenye kizazi iondoke, uvimbe kwenye tumbo uondoke kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ukawe mzima tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa. Imekuwa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Yes. Shika mic. Niambie nini ambacho ulikuwa unakisikia kabla ya maombi na ambacho unakisikia mara baada ya maombi.
Nilikuwa najisikia uzito, lakini sasa hivi najisikia ule uzito
Yeah. Hakuna. Nisikia wepesi kabisa.
nimejisikia wepesi, kwa sababu uzito ulikuwa kwamba uko uzito kabisa, hata nikilala ninasikia nina uzito sio wa kawaida.
Ndio. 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 Wow. Sasa najisikia vizuri.
Najisikia vizuri. Sana sana ilikuwa kwamba ni kila ni kama ninapata shida, imenibana huku na huku, au nikisema naenda kujisaidia, ina maana ninapata shida.
Okay. Okay. Nikupe habari njema.
Amen.
Haitajirudia tena katika jina la Yesu.
Amen.
Kumfahamu Mungu, kumfahamu Mungu ni dawa kubwa sana. Sio dawa ya uzima tu, ni dawa kwenye kila eneo.
Amen. Amen.
Maadamu mmekuruhusu Mungu akusaidie, hiyo andika kwenye historia Zako kwamba uliwahi kuuguaga, kwa sababu tayari hiyo ni historia.
Amen. Amen. Historia kweli.
Usikae na kumbukumbu za mambo ya Mungu ametenda.
Amen. Naomba pia ninataka kushuhudia Mungu alichonionyesha.
Ndio.
Sio kwamba hata kutembea kuja hapa kuna hata mtu mmoja alionishuhudia.
Ndio.
Lakini nikawa nikasema, mbona nimeteseka kwa muda mrefu? Yaani hata familia yangu hawajui kwamba ninapitia wapi. Nilienda kupima nikaonekana uvimbe, mimi nikawa ninaendelea tu. Kweli nimetembea sana kuombewa mpaka watumishi hawa na hawa wanakuja nyumbani kwangu. Yule mwanangu pale aliyoshuhudia ukasema ni mwimbaji kwa huyo mchungaji, alikuja mpaka nyumbani na huduma akaanza, lakini tatizo hilo nikamweleza. Nikamwambia mchungaji, nina 1 2 3 limenitesa kwa muda mrefu. Lakini kwa kweli lile tatizo hajaniambia kitu chochote. Akasema utapona. Juzi nikawa nimelala usingizi. Nilipokuwa nimelala akatokea kabla binti yangu akaniambia, mama, naomba ufunge kwa siku hizi 3. Nikaangalia mwanangu yule, yani tuseme ni watoto ninaowalea kama wale, yani nikasema hapana, ngoja nitii hii sauti. Mimi nikawa nikafunga. Akasema kesha ukiomba tuombe mahali pamoja. Nikamwambia sawa, mwanangu yule ni tuseme tu hajaokoka. Nikamwambia sawa, nimekusikia. Nikawa nikaendelea na yale maombi. Sasa siku niliyolala mchana nikaingia chumbani. Kwa kweli niseme tu sijaomba. Kwa hiyo siku nikasema ngoja nipumzike. Niliposema ngoja nipumzike, nikamwambia mtu yeyote akija mwambie sipo. Mwambie sipo. Nilipokuwa nimelala, kitu nilichoshangaa cha ajabu, nikaona mtu wa kiume, lakini yule mtu simfahamu. Akaja mbele yangu akaniambia tatizo hili limekwisha. Tatizo hili limefanya nini? Limekwisha. Sasa nilikuwa umepata shida miaka mingi. Mimi kwa akili zangu nikasema nimepitia kwenye hali ngumu sana, la ugonjwa sijaweka. Sasa aliponiambia mimi nikawa nimepiga magoti, nikawa nimelia sana. Nimelia sana. Nilipolia pale nikazinduka kwenye usingizi. Nikasema hapana. Nilipoamka tu najisikia nasema ngoja niende kwa mdogo wangu. Kuna kitu kikaniambia hapana, weka hivyo hivyo mpaka jioni. Ikafika jioni muda wa saa 4, nikamwambia mwanangu, mimi nitaondoka saa 4. Kwa hiyo nitakuamsha ufunge mlango. Ile saa 4 nikaondoka. Nilipofika kule tukaendelea tu na maombi, tukaendelea na maombi. Sasa
Unaweza kuketi kidogo. Unaweza kuketi.
nilivyokuja hapa asubuhi nikamwambia Nzai, naomba ujiandae. Nimekaa. Akaja mtoto mwingine pia namlea. Mama sijui nini. Tukaa tukaongea pale. Yeye akapita. Nikamwambia mwanangu najiandaa, nataka niende kanisani. Akasema wapi? Nikamwambia mimi akasema kaka ameenda kuchukua watu wengi kwenye gari lile linajaza watu wengi. Kwa hiyo tungekupeleka wapi? Ufufuo na uzima. Nikamwambia wao endeleeni tu na safari yenu. Si gari limejaa. Basi akatoka pale nyumbani. Nikamwambia mwanangu twende kanisani. Kilichofanyika tukazunguka, tulizungukia hii njia ya juu. Tumetoka huku tukazunguka huku. Tulipozunguka tukaja hapo kuna kanisa. Nikaambiwa hapana, nikaambia twende. Tukaja tukauliza, nikakuta wakina mama fulani. Nikaambia hapa kuna kanisa? Wakaniambia kuna kanisa, pitia njia hiyo hiyo. Halafu ni binti tu utakuta kanisa. Nikaambia sawa. Nilichoshukuru nikaona kwamba Mungu ni mwaminifu. Alikuwa ameniandaa nikapokea uponyaji hapa. Nataka niwaambie wapendwa, kila mmoja, kila mtumishi ni wa kuheshimiwa. Na nimeenda kwa watumishi wakubwa. Nataka nikwambie, hata kuwasogeza malangoni kwangu, lakini jibu sijapata. Sijamwambia mimi nina uvimbe. Na hata wale nakaa nao pale Hawajui linaloendelea. Lakini akaja akaniambia mgonjwa. Mimi nimekaa kwenye kiti. Nikasema leo Mungu anaonekana. Na mimi nitanyamaza kimya. Najua leo ni siku yangu ya uponyaji. Akaniambia una uvimbe. Huu uvimbe umekuanza lini? Nikamwambia muda. Sasa hivi na karibu miaka 10 na nakumbuka mwanangu alikuwa yuko darasa la 4, miaka 9. Sasa hivi ni mvulana ana miaka 18. Mwaka huu ni wa 18. Ana mwaka 18. Bado nilikuwa ninateseka. Lakini Mungu leo amenileta hapa kwa makusudi. Nataka niwaambie, nimepita kote huko kuna makanisa, lakini ilikuwa uongozi wa Roho Mtakatifu nikanyage mahali hapa. Hata yule mtu aliyokuwa ananiponya akaniambia shida imepita. Niliwashuhudia mwenzangu hajaokoka, nikamwambia Bwana, mimi nimeona 1 2 3. Mama mmoja akaniambia hivi, mimi naona tu kuna nani hajanieleza vizuri. Nikasema sawa. Tukawa tunaelezana pale na sijawaambia kwamba mimi nina ugonjwa unaonisumbua. Wakasema labda ni uchumi, labda ni kitu fulani. Kuna maeneo nilikuwa napitia. Kwa hiyo ninapenda kuwapa ushuhuda. Nimemshangaa Mungu na nimeona Mungu akitenda mambo makubwa. Naomba mng'ang'anie muujiza huu. Ng'ang'anieni, shikeni pindo vizuri. Mtaona mambo makubwa Mungu atakayotenda mahali hapa. Nataka niwaambie, kama Mungu amenitendea mimi, wewe ni nani asiyokutendea? Anataka awaonyeshe ukuu ulioko kwa mtumishi wake. Haijalishi ni mtoto mdogo, haijalishi yukoje, lakini Mungu amempaka mafuta. Kama Mungu amempaka mafuta, hakuna atakayeweza kuzuia. Nilikuwa nikapewa Isaya 40. Nikaisoma ile Isaya kutokana na watumishi wa Mungu, kutokana na manabii, kutokana na wachungaji. Leo nikajifunza kitu. Nimekaa lakini nilikuwa niko kwenye elimu, Mungu alikuwa ananifundisha. Ina maana ninataka niwatie moyo. Ninataka niwaambie jicho la Mungu linaona mpaka mahali pasipokuwa panaonekana, mpaka shimoni, mpaka linaona maini ya kwamba maini yako hayako sawa, mbavu zako haziko sawa, ni jawabu. Na kila mtumishi Mungu anambebesha kwa ajili yako. Nasema amebebeshwa maono kwa ajili ya kufungua wengine. Mimi nilikuwa ninasema nitafunguliwa wapi? Nilikuwa ninamwambia Mungu nitafanya nini? Imetosha matatizo yangu. Lakini akaniambia kuna mtu mdogo tu, ukimwona kwa akili zako utadharau, lakini kumbe alikuwa mpakwa mafuta leo wa kutibu shida zangu. Nataka niwaambie, imefika kipindi na nyakati, nyenyekeeni. Utakaponyenyekea Mungu atakuinua. Haijalishi uko kwenye kiwango gani, haijalishi uko wapi, lakini Mungu anataka aonyeshe ukuu wake. Alisema maeneo mengi sana, na kila eneo lilikuwa linanigusa, na kila eneo nilikuwa nimepitia. Nikamwambia Mungu ninashukuru kwa sababu kwa kunileta hapa ni kwa sababu ukanifungua na mimi nikafungua familia yetu. Akasema acha wakuache, usije kunung'unika. Ukiona marafiki wamekutenga, ili Mungu akuinue, ili Mungu akutoe mavumbini, ili Mungu akashuhudie ukuu wako. Nasema hivi, Mungu amemweka kwa kusudi, hakuna atakayemshusha, hakuna atakayemshusha. Ninasema kama mtumishi wa Mungu, sijui ya kwamba ni nini siku ya leo, lakini ninasema mtumishi, hakuna wa kukushusha. Wewe ni wa kupanda juu, wewe ni wa kuendelea mbele. Walio na matatizo mbalimbali wakapate kupona. Kama mimi nimepona, hata waliokuwa na HIV watapona, waliokuwa na makansa watapona, waliokuwa na magonjwa yaliyoshindikana watapona. Oh, ninashukuru. Sifa na utukufu ni kwa Mungu. Sina la kukulipa, lakini utaona muujiza kutoka kwa Bwana. Mimi sina la kukupa, lakini Mungu atakupa zaidi. Oh, asante Yesu. Mungu akazidi kukutendea mema. Mungu akakuinua kwenye kazi yako. Mungu akakuinua. Mungu akaseme nawe katika mahitaji ya watu. Akazidi kusema nao. Oh, Mungu, wakapokee, wakapone, hata wenye HIV,
Simame, simame. Mshukuru Bwana kwa ajili ya neema hii ambayo ametupatia. Sio kila watu ambao wana mtumishi wa namna ambayo Mungu ametupa. Shukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi ambaye naye. Lazima tushukuru Mungu. Mungu asante kwa ajili ya mtumishi ambaye umetupatia. Asante Bwana Yesu, kwa sababu ya neema hii ya uzima na uponyaji ambao umeachilia kwetu. Na Mungu nakutukuza kwa ajili ya upendo wa pekee ambao Bwana Yesu umefanya, na kwa sababu hii ya leo ambayo umefanya, na mimi na wengine wengi wanapokea uponyaji, wanapokea uzima. Hautawaacha wakaenda mateso yao, kwa sababu ni Mungu anayezungumza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Nimekwisha kuwa na hivyo ndivyo ambavyo Mungu anazungumza. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anazungumza katika namna ambayo wewe hujategemea. Ndio Mungu anafanya hivyo hivyo kirahisi namna hiyo. Na angalia somo la leo lilivyokaa, limefungua mtu. Sasa ukienda kwa kichwa kichwa, maana yake mambo yataenda vizuri. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya. Hebu tamani na wewe siku moja kumwona Mungu akifanya. Mungu anafanya vitu vikubwa. Kinachowasababisha watu wengi na kuwafanya wasione Mungu anafanya ni kumbo au wingi wa watu ambao watu wanao. Ni platform tu. Leo hiyo hao wote unaowaona wana vitu vikubwa, wanafanya vitu vikubwa. Sio uwezo wa sisi kujifanya kwa neema Mungu hatuna. Ila ni platform bado. Hatuna uwezo kwenda kwenye maredio, hatuna uwezo kwenda kwenye TV. Lakini tufikirie tungekuwa na uwezo kwenda huko, tungefikia watu wangapi? Hebu angalia sehemu ambayo mama alitakiwa aende leo, Ufufuo na Uzima. Ndio sehemu ambayo mimi nimealikwa leo na barua ninayo. Ndio mchungaji nikwambie. Leo usione barua. Ninayo, natakiwa niende mimi kule nisiwepo hapa. Lakini angalia Mungu alivyo ajabu. Kastopisha kwenda kule ili amponye mtu wake hapa kanisani. Usikae kwa mazoea kanisani. Kaa, ukiwa kanisani, kaa ukitegemea kupokea chochote saa yoyote. Chochote saa yoyote kinaweza kutokea. Na mimi kama siku nitabadilika, nije hapa nijikaze, niwe serious like, niwe serious eti Bwana amesema. Sina. Hivi hivi. Ukichukulia kawaida, it's up to you. Utakomuona Mungu kupitia mimi, wewe utamuona Mungu. Amen. Mungu abariki sana. Ukienda umelindwa na Bwana, umebarikiwa, hakuna magonjwa wiki hii, hakuna ajali wiki hii, hakuna chochote kibaya wiki hii katika jina la Yesu. Amen. Unachosema kusema? Amen. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Mungu abariki sana. Kama kuna mtu anaweza kusema, utaniona baada ya ibada. Amen. Amen.